Okay, mpenzi msikilizaji, basi popote pale ulipo nakuambia karibu tena kwenye mahojiano mafupi tu hapa nikiwa naye kijana ambaye atakuwa anajitambulisha baadaye. Kumbuka hii ni Marafiki FM, ukipenda unauita ulimwengu wa urafiki ama the universe of friendship. Host wako si mwingine mwanakwetu bali ni Hams Munga the Multi Talented, ukipendwa na Nita nani mtoto wa baba, nitakuwa na kuitikia. Na siku hii ya leo basi labda kwenye mahojiano yetu tukianza bana, ifungua masikio yako. Naam, waitwa nani kakangu?
Yo, naitwa Christopher Marua aka Syria Way Kenyan aka Syria Boy, yeah, kijana mchafuzi.
Au sio?
Yeah.
Anasema anaitwa, mimi hata sijashika paka moja, Christopher aka Siriawehu. Okay, labda tukizingatia vitu vidogo vidogo, Siriawehu wewe ni nani?
Yo, mimi ni kijana kutoka Watamu. Yeah, lakini kwa sasa ninakaa upande wa Baraka Chembe. Yeah, huku corona ndio ilituleta.
Okay.
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo wewe sasa hivi uko Mbaraka Chembe kwa sababu ya issue na corona.
Yeah, kabisa.
Wewe una familia, ulioa ama pengine una mchumba?
Yo, mimi niko na familia.
Okay, wewe una familia ya watoto wangapi?
Yeah, like, si familia mi kama nimeoa, lakini familia ya nyumbani, wazazi na ndugu.
Aha. Okay. Okay, inamaanisha kwamba wewe haujaoa.
Yeah. Mi bado sijaoa, bado kijana, bachelor boy.
Wewe ni bachelor boy. Kwa hivyo kwa mfano sasa hivi apite karibu hapa fresh yake.
Eh.
Bwana, mambo yanakuwa sivyo, ndivyo, sio?
Hivyo kabisa.
Okay, bwana nakwambia sauti inakujia moja kwa moja kutoka studio zetu za Marafiki FM YouTube channel.
Mm.
Ukiwa nami si mwingine ni Hams Munga the Multi Talented, na tukiendelea kwa mahojiano yetu basi siku ya leo labda nimuulize tena Siria, wewe hujishughulisha na kitu gani?
Yeah, kwa sasa niko tu shambani. Yeah, nalinda mji wa mzee kwa sababu sasa hii iko mbali kidogo na nyumbani.
Okay.
Yeah, lakini kazi zetu ambazo tunafanya za hotelini, lakini kwa sasa naona ndo ugonjwa wa corona umetuweka nyumbani kidogo, lakini ukifunga funguka mambo yatakuwa vizuri.
Mambo yatakuwa vizuri. Okay, Siria Wehu, unajua mimi jina la Siria Wehu ndio jina ambalo nimelithamini sana na nimelijua sana.
Yeah.
Ehe. Okay, Siria Wehu, labda pia utuambie wewe ulimaliza high school mwaka gani pengine?
Hiyo ulikuwa mwaka wa 2017.
Okay.
Yeah.
Okay, 2017.
Yeah.
Acha nisiseme hadharani kwamba wewe tulimaliza mwaka mmoja, lakini inawezekana hiyo ni hivyo.
Eh, kabisa.
Huo mwaka ulikuwa mbaya sana, ulikuwa mwaka wa Matiang'i. Bwana, ulikuwa mwaka wa Matiang'i.
Ah, Matiang'i. Mm.
Okay, na labda mbali na kwamba sasa hivi uko shambani, wewe pia hujishughulisha na nini ili kwamba kupata kipato chako cha siku?
Kipato cha siku. Yeah, kuna kazi ziko.
Kazi ziko.
Yeah.
Kama kitu gani ambacho wewe hujishughulisha nacho?
Yeah, tuseme kwa kuendesha kuna gari pia la nyumbani. Yeah, pia kuna biashara kidogo za mtaani pia za vijana za kujihusisha.
Okay.
Yeah, unaweza kupata pikipiki, yeah, kazi za vijana za pasaji pasaji kiasi. Yeah, utakosa kitu cha kutia mkononi.
Okay.
Yeah.
Naam, ni sawa sawa. Mwanakwetu nakwambia basi sauti hiyo hapana sahau kwamba zinakujia moja kwa moja kwenye studio zetu za Marafiki FM. Aha, ukiwa nami si mwingine ni Hams Munga na kipindi uwani kikiwa ni Talanta Mashinani. Nimekwambia Siria Wehu ni mtu ana talanta bana. Atakuwa anatugusia talanta yake hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi basi acha tufanye nini? Okay, sawa. Lakini kabla tujapata kile ambacho nataka tukipate, acha tuendelee na mahojiano tumalize, kisha baadaye baadaye itakuwa vyema. Siria Wehu, wewe una kipaji gani ambacho hujihusisha nacho sana sana?
Yeah. Sana. Ah, mimi napenda uimbaji.
Wewe unapenda uimbaji
Yeah, nikisikia vijana vijana wanaimba pia mimi nafarijika, naburudika pamoja, naburudika pamoja.
au sio?
Yeah.
Then that's good. Kama wewe ni mwimbaji bwana, nakwambia hapo umefika.
Yeah, kabisa.
Unajua kuna mtu ambaye pale nje sasa hivi anajiuliza huyu jamaa au jamaa anapenda masifa kani, anaitwa Hams Munga the World Talented. Hiyo jina linamaanisha nini? Bwana, nakwambia jina Multi Talented has a lot to do with. Nakwambia mimi ni mwanamuziki, mimi ni actor, yani mimi nina vitu vingi vya kufanya. Hata kujaza mimi udance Hata kudance mimi udance.
Mm.
Okay. Labda ukisema wewe hupenda uimbaji, ushawahi record ngoma ama ushawahi kutoa nyimbo ama wewe hupenda kuimba tu copyright za watu,
Ah, mimi napenda tu kuimba kwa yote.
au sio?
Yeah.
Okay, then that is very good. Mwanakwetu tunakuambia ni Talanta Mashinani ndo ambayo inakwenda kwa sasa hivi kipindi wani. Nami Hamsi Munga si mwingine ni huyu huyu tu.
Yeah.
Mtoto wa baba, mtoto wa mama, asali ya warembo ndo mimi. Title yangu mpya ukumbuke hiyo. Na Siriawehu, labda nikuulize wewe kama wewe ni muziki gani ambao huwa unaupenda sana sana?
Yeah. Mimi napenda mziki wa Msenangu.
Muziki wa Msenangu, Msenangu Bande.
Yeah, Msenangu Band ndio.
Tukizungumzia mziki wa bango bila shaka, au sio?
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo wewe upande wa bango wewe ni mwingi sana.
Mwingi kabisa.
Okay, that's cool, that's cool, that's good. Kama wewe ni fan wa bango, basi nakwambia hapa uko pahali pa sawa, kwa sababu anayeongea anayezungumza sasa hivi ni mtu pia fan wa bango vile vile.
Yeah.
Na hata mimi siwezi sema nashabikia band gani, lakini mimi mwenyewe ni mimi kama mimi na niko na bandi yangu. Je, ushawahi kusikia pengine watu wakijiita All Stars Music Band, kitu kama hicho?
Yeah, nishawahi kuwasikia.
Coast Talents, vitu kama hivyo?
Leo kabisa, nishawahi kusikia.
Okay, sawa. Kuna group pia WhatsApp inaitwa nini? Bango Nzele to the World. Have you ever come across that group maybe?
Yeah, nishaikuwa hapa lakini katoka kidogo. Yeah.
Okay, labda pia tukizingatia swala la uimbaji, wewe hupata vipi kipato chako cha siku wakati wewe hutungi unaimba copyright za watu?
Eh,
Wewe hupata vipi kipato chako cha siku? Yaani ninachokimaanisha kwa sasa hivi ni je, wewe hufanya nini ili kwamba kupata kipato chako cha siku wakati wewe unaimba copyright, ama pengine wewe huitwa kwa mashughuli kwa Kiswahili, kwa mashughuli pengine vile ili kwamba kutumbuiza watu.
kama shughuli, yeah. Mimi niko tu kama shabiki.
Wewe uko tu kama shabiki, lakini vile vile kipaji cha kuimba unacho, au sio?
Yeah, niko nacho.
Okay. Na sasa hivi kwa yule ambaye anakusikiliza ambaye hajui Siriawehu ni nani, unamwambia ama akitaka akikuhitaji atakupata vipi?
Yeah. Yeah, mimi kwa kunipata za kunipata tu kwa nambari ya simu. Yeah, na upande wa mtandao Facebook pia unaweza kunipata huko.
Facebook una jina gani?
Yeah, najiita Christopher Marua.
Okay, Christopher Mwarua pale Facebook, au sio?
Yeah, jina refu kabisa. Yeah.
Then that's good kwa sababu hata mimi labda nikitinga ndani ya Facebook pale nitakuwa natazama tazama niangalie angalie huyu Christopher Mwarua ndo nani?
Yeah.
Nikikam across wewe ubaya, mimi Facebook yangu bana nishafika maximum, ni marafiki wengi napendwa.
Yeah.
Hamsi Munga napendwa ujue.
Kabisa.
Na mpenzi msikilizaji, basi pia nakwambia lako la kufanya kwa sasa hivi pia unaweza enda pale YouTube. Ukifika pale YouTube unafanya nini? Una subscribe ile channel yetu ya Marafiki FM, alafu baada ya kusubscribe una share ili kwamba tuweze kuwa na mashabiki wengi. Kwa hivyo sasa hivi kipindi hiki ambacho ama tayari sauti ambayo unaisikia sasa hivi iko pale YouTube, ikiwa ni Talanta Mashinani na kijana mtanashati zaidi kwa jina lake kamili Hamsi Munga the Multi Talented, akiwa amemhoji Siriawehu, Christopher Mwarua aka Siriawehu ambaye yuko maeneo ya Mbaraka Chembe.
Yeah.
Naam, labda pia katika kutamatisha, Siriawehu, unaambia nini shabiki wako ambaye sasa hivi anakusikiliza? Kwa sababu naamini wewe una mashabiki, kuna watu ambao wanakujua, kuna watu ambao wanakufuatilia sana kwa karibu, unawaambia nini?
Yeah.